Kwa hiyo imepita hapa ikachambuliwa, ukaambiwa ni harufu gani, ikaingia. Ina madhara yake. Sikiliza hii. Inakadiriwa kuwa mtu mmoja hufa kila sekunde 6, kila sekunde 6 kwa matokeo ya magonjwa yanayosababishwa na tumbaku. Jamii inakuisha kabisa. Lakini athari nyingine ni hawa watoto wadogo ambao hawahusiki kabisa. Ila wewe unaishi na mvutaji au jirani yako ni mvutaji. Na Waafrika tulivyo tuna ile tabia ya kupenda kupendwa. Umenielewa eh? Hiyo sentence umeelewa? Kupenda ku. Kwa hiyo mtu ameshika sigara na anakuomba mtoto wako, naona ataniona vibaya, chukua. Mwambie please, malizana na sigara zako ndipo uje ushike mtoto. Na nakupa taarifa, ukimaliza sigara yako kaa nusu saa, upepo uishi, ndipo uje ushike mtoto. Hebu angalia, mapafu yanaathirika. Kuna kemikali zaidi ya 2000 katika moshi wa sigara. 250 kati ya hizo zina madhara zaidi ya 50 huleta saratani. Nitashindaje mambo yote haya? Wafilipi 4:13. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Amina.
Ushindi unapatikana kwa Yesu Kristo na si vinginevyo. Rafiki yangu, nataka nikupe habari njema. Ninao ushahidi wa watu ambao walikuwa ni wavuta sigara, walikuwa ni walevi wa kupindukia, walikuwa wanatumia madawa kulevya kupindukia, lakini siku walipokutana na Yesu maisha yao yalibadilika. Kama wewe ni mvuta sigara, kama wewe ni mnywa pombe, na leo umeamua katika maisha yako ya kwamba hivi vyote unaviacha, nakupa ushauri. Cha kwanza kabisa, acha kutembelea maeneo ambayo yatakuletea ushawishi wa kuvuta sigara au kunywa pombe. Kwa sababu yale maeneo ukifika, wenzako wataanza kushawishi. Mtu anasema naenda tu kupiga story. Unavyoenda kupiga story ndipo unakwenda kujiathiri. Biblia iko wazi, anasema au hamjui ya kuwa mazungumzo mabaya huharibu tabia njema? Hizo kampani achana nazo, na watakuja kupitia pale nyumbani na kuambia twende twende twende, waambie mimi hicho chama nimehama.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Achana na kauli zinazosema hivi, sigara ni ngumu kuacha kuliko pombe. Nisikilize, akili yako kama utaituni hivyo ndivyo inakuwa, lakini tuni akili yako hivi, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Inawezekana kabisa. Hebu sikia, naomba usimame wakati naongea hii. Kijana mmoja alinifurahisha sana, na huu ni wito ambao nautoa kwa wazazi na viongozi wa kanisa pote. Natoa ushauri huu sana. Vijana wetu wengi wana matatizo, ila wanaogopa kusema. Wazazi nisikilizeni, na nimeamua niseme mkiwa mmesimama, kwa sababu kwa nini wanaogopa kusema? Wanaogopa kusema kwa sababu anapokuja kukusimulia kwamba yeye anavuta bangi, unaanza kumshangaa. Unapomshangaa unasababisha anakosa ujasiri wa kuendelea na story. Nimechunga maeneo ambayo vijana wanatumia vitu kama hivi, lakini pote nilipochunga niliwaambia vijana, sikutumwa kuwahukumu wavuta bangi, nimetumwa kuwasaidia wavuta bangi.
Amina.
Kwa hiyo kama unajijua unavuta bangi, unavuta sigara, unavuta nini, njoo uniambie na ushirika wako uko salama. Kaambia ndio. Akaja mmoja akaniambia, mimi mchungaji, unavyoniona nimeanza kuvuta bangi niko sekondari, baba hajui, mama hajui, ila nimekuja tuongee, nifanyeje ili niache. Tukaanza Session za counseling, akaacha bangi ndani ya miezi 3. Yeye mwenyewe akasema mimi nahitaji kubatizwa tena, futeni mwenyewe. Sasa wazazi, acheni tabia ya kuwa wakali kwa watoto mpaka wanaogopa kuwa na uhuru na nyie. Hii inamfanya mtoto badala ya kukusimulia mambo yake anakwenda kusimulia mtu mwingine, na yule anayemsimulia hujui kwamba atamshauri kitu gani. Anaangukia mikono mibaya, anaambia ni bangi tu, hata mimi nilikuwa kama wewe, piga. Wafanyeni watoto wenu kuwa marafiki zenu. Haleluya. Nimevuta muda wa kutosha kuongea hili na nakwenda kuomba sasa hivi, kwa sababu kama kuna kitu kinaniuma, ukitaka uniguse moyo wangu kama unauchana, ni pale ninapoona rika la vijana na watoto ni wahanga wa madawa ya kulevya. Inaniuma mpaka ndani. Juzi tu hapa, napenda watoto automatic. Juzi tu hapa ilitokea na hubiri hapa, kuna mtoto kidogo akataka kudondoka pale, kidogo niharibu hubiri. Kwa sababu naguswa, nikiona mtoto anafanyiwa kitu kibaya, nasikia mwili wangu unasisimka. Sitaki wadondoke, maana najua wakidondoka chini unaathiri nini? Ubongo. Kwa nikikuta mtoto ameathirika, wengi nawauliza kwa nini kumwambia baba? Anasema dingi noma bwana, ukimwambia anakutwanga mangumi. Tuwabebe ili tuwasaidie. Mshike mkono jirani yako, muulize umeelewa? Vijana, mimi sikubaliani na kauli ya kwamba ni taifa la kesho, ni taifa la leo.
Amina.
Tunapoteza nguvu kazi kwa sababu ya kutokuwasaidia. Nami nawasihi leo, natoa wito, kama ulikuwa unatumia vilevi kama hivi, saa ya kuacha imefika. Kama una wanafamilia ambao wanatumia, saa ya kuwasaidia imefika. Fumba macho. Tumia dakika hizi chache kuongea na Mungu. Ongea na Mungu. Kama unatamani akusaidie ushinde tabia yoyote mbaya, mwambie. Kama una watu ambao unatamani Mungu awasaidie ili waache, mwambie. Lakini pia ni saa ya kujitoa kwa ajili ya ubatizo. Nyosha mkono wako wakati watoto wamefumba macho, wanasema nahitaji ubatizo. Sabato ijayo ni ubatizo mkubwa sana. Asante sana, asante sana. Mungu akubariki. Nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono. Kule katika vituo, nyosha mkono, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Baba, nakushukuru kwa ajili ya jeshi kubwa hili ambalo limefanya maamuzi ya kujitoa kwa ajili ya ubatizo. Lakini wako wengi ambao wanasikiliza na kufuatilia, wanahitaji kuacha matumizi ya vilevi. Naomba ukawashindie. Wape ushindi kuanzia sasa. Familia ambayo ina watu ambao wameathirika na vilevi, wasaidie nao pia. Baba, ukatuongoze pamoja ili mwisho wa yote tunapata ushindi, tuliinue jina lako. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.
Amina.
Mungu awabariki sana.